Naitwa Richard Kwitega, katibu tawala mkoa, na hapa leo tuko kwa ajili ya kufanya tathmini ya sera ya maendeleo ya wanawake na jinsia ya mwaka 2000. Hii inatupelekea kuangalia kwenye mazingira yetu, tukiangalia kama kanda ya kaskazini ulivyouliza kwamba tuko na jamii ya wafugaji, jamii ambayo kwa mila na desturi ilikuwa inamwacha nyuma mwanamke katika hali ya kiuchumi, hali ya kiutamaduni, hata kufikia kwenye hali ya kisiasa. Tunafanya kazi kubwa kama serikali na jamii zetu katika kuboresha utoaji wa huduma za afya, uelimishaji ya jinsi ya kuwahudumia kina mama kutoka kwenye mazingira yao na kuweza kuwapatia walimu. Yote haya yanapojaziwa na kusaidia hasa kwa upande wa kina mama, yanaopunguza na kuweza kutoa hali ya unyanyasaji wa kina mama kwenye masuala ambayo ni ya kijamii, kama akina kwenye hali ya unyanyasaji kijinsia, kwa maana kwamba uwezo wa kwenda kupata shule, uwezo wa kuhudumiwa kwenye shughuli za kujifungua, kulea watoto, hata kupata lishe bora inasaidia sana. Juzi tulikuwa tunazungumza wanawake wa Longido walikuwa hawana utaratibu wa kula kuku au mayai. Hiyo ni katika kuboresha afya. Watu wamebadilika, wanaweza kufanya, lakini vile vile hata kwenda shule. Wakina mama wafugaji walikuwa hawezi kupata shule, lakini sasa tuna watoto wa kike wengi wanaingia kwenye shule. Kwa maana kwamba mapitio ya sera tunayoyafanya sasa hivi yanaangalia katika hizo nyanja kuu tatu, tuseme nyanja za kiuchumi, nyanja za kijamii, lakini na hali ya kiutamaduni, kwa maana kwamba culture, na kuweza kuona ni namna gani tuweze kuweza kuenda na mabadiliko ya nchi yetu kwenda uchumi wa kati. Kama nilivyosema, yako mambo mawili ambayo yalikuwa yanapelekea hii. Liko swala la kiuchumi, lakini swala la uelewa pamoja na swala la culture traditions, kwamba katika hali ya tamaduni, mila ilikuwa inapelekea mwanamke aweze kubaguliwa kwenye baadhi ya vitu, lakini pengine hata uwezo tu wa kiuchumi, ufugaji wa kuku wenyewe ulikuwa ni nadra, lakini viko vikundi sasa hivi vinasaidia akina mama kuweza kufuga kuku, kufuga mbuzi, lakini na kuweza kuvitumia. Kwa hiyo elimu imeongezeka, wanapata elimu kwenye maeneo ya kliniki ili waweze kujua kwamba afya ya mama inaboreshwa na chakula bora, kwa maana kwamba imetoka kwenye hali ya traditions ambayo ilikuwa mara nyingi imekwenda kwenye utaratibu wa kumwangalia mwanaume peke yake. Sasa ikaweza kugusa mama na kuweza kufanya mabadiliko haya ambayo nasema sasa wanaweza hata kula vyakula ambao walikuwa hawali, kwa sababu kwanza vinapatikana, lakini hata mentality imeshabadilika kwamba kumbe ni kwa ajili ya afya yao na kwa ajili ya mtoto, kwa maana kwamba anaweza kubadilika sasa, anaweza kwenda kwenye hali ya.
Jina langu naitwa Siparo Lejula, nakaa kijiji ya Lolera. Sasa hivi ya mbuzi na ya kuku, tena watu wanakula sasa hivi, lakini afya nimeongezeka kuliko wakati watu wanakula nyama tu ya ng'ombe na ya mbuzi. Kwa hiyo ni nzuri sasa hivi tu. Yaani hataki kabisa watu Masai nyingine nasema una harufu, tena ijui kuna afya, nasema kitu mabaya sana.
Kuku au?
Kuku na mayai.
Lakini kwa sasa hivi?
Sasa hivi nakula wakati watu wanapata afya nzuri, hata watoto wanapata afya. Kama anapeleka kliniki sasa hivi, wakati nanipa mayai asi na watu wanasema kilo nimeongezeka, tena anapata afya nzuri. Masai zamani anasema hatutaki, haiwezi kula tena hatutaki.
Kwenye Kwa nini?
Nasema na harufu tena haijui kitu nzuri, lakini sasa hivi watu nyingine ameshajua ni nzuri.
Kwa majina naitwa Grace Mwangwa, ni mkurugenzi msaidizi idara ya jinsia kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Tuko hapa mkoani Arusha leo katika kutekeleza utaratibu wetu wa kukusanya maoni kwa ajili ya tathmini na maboresho ya sera ya maendeleo ya wanawake na jinsia. Zoezi letu linapita katika kanda 7 ambapo ni mikoa 26, na pia kwenye kila kanda tunaenda kwenye vijiji 4 vya kila mkoa ambao umeshiriki katika kufanya tathmini na kutoa maoni. Kwa hiyo leo tuko kwenye kanda ya 4 kwa mfululizo wa zoezi letu.
Ambapo kwa Arusha tunajumuisha mikoa ya Arusha, Manyara, Tanga na Kilimanjaro.